Bwana, nipo na pacha wa Simba, shabiki pekee msema ukweli. Bwana pacha, uko vizuri?
Kwema vipi ndugu yangu? Alhamdulillah, karibu sana bwana.
Shukrani sana. Bwana, siku ya jana Young Africans amefanya balaa ambavyo amekuwa akifanya siku zote. Tumeona ameweza kushinda goli 4-1. Kwako uliutazamaje mchezo wa jana na ulikuvutia kwa namna gani?
Yanga bwana akampiga mtu chuma 4-1 bila X factor. Unaweza kuona mtu kapigwa chuma 4 bila mchezaji wao muhimu kabisa yule. X factor Stephane Aziz Ki. So far wali deserve. Sasa hii ndio timu bora, Mawata player muonyesho ubora wao jana. Unaweza kuona jana Zorani, unaweza kuona Albert Kangwanda, Max Nzengeli, unaweza kuona yule Mudathir Yahya basi. So far na wachezaji bora ambao sasa hii ni credit unaweza kumpa huyu kocha Manqoba. Unapomzungumzia Manqoba, hebu tumtajeni kwa heshima. Ni kocha bora kabisa. Unaweza kuona mbinu zake, mpango wake mkakati madhubuti kuelekea katika hii mechi yake ya Coast. So far imempatia matokeo. Unaweza kuona sasa huyu kocha kwanza hana star. Unaweza kumuona hana star kwa sababu kila mchezaji hana uwezo wa kumpatia kitu. Manqoba alijua kwamba hawa Coast watakuja na kwenye kupaki basi. Unaweza kuona kwa sababu Yanga wana faida kubwa ya huyu Peter Shalulile. Peter Shalulile ni mchezaji bora kabisa. Unaweza kuona hanakabwa na wachezaji watatu au wanne. Sasa hii inatoa faida kwa hawa mawinga. Unaweza kuona kuna Albert Kangwanda, unaweza kuona nani? Na huyu Zokwani. Hii sasa anavokabwa huyu Shalulile inatoa faida kubwa kwa hawa mawinga. Wanaweza kutumia ile nafasi ambayo Shalulile anakaa na watu watatu au anatumia kwenda kufunga magoli. Angalia movement alizofanya Kangwanda, angalia ubora alionyesha Zakwani, bado muangalie Max Nzengeli. Hao wamedeserve, wameshinda. So ni credit kwenye timu yao.
Maswali yamekuwa mengi kwa upande wa Albert Kangwanda, wanasema what a player, ni namna ambavyo anavyocheza mpaka anaweza kufunga tayari ana mechi mbili na ana goli mbili. Kwa upande wako labda pengine unamzungumziaje Albert Kangwanda?
Albert Kangwanda yule bwana ni MVP wa Zambia. Mimi niliwaambia mashabiki wenzangu, huyu ni mwamba, tusimbeze. Muone alichokifanya. Kwangu mimi huyu mimi namtabiria kuwa mfungaji bora. Kabisa. Hichi kiatu lazima anachukua kwa sababu unaweza kumuona jinsi anavyo dribble mpira, jinsi anavyopiga mashuti. Katika mchezaji ambao Yanga wamelamba dume, basi huyu mwamba ni mchezaji bora kabisa. Huyu bwana kila mechi anaweza kupatia assist au goli. Ni mchezaji bora kabisa. Ni MVP wa Zambia. Mimi na imani alichokifanya Zambia atakuja kukifanya kwenye ligi yetu ya NBC Premier League.
Walibeza sana kwamba wamesajili wachezaji wa kawaida sana.
Wachezaji wa Yanga wote wamelipa. Individual player, hebu muangalie Albert Kangando anaitwa?
Kangwanda.
Muangalie Zorani. Kaonyesha ubora wao. Jana bwana kuna baadhi ya mashabiki wengi hawakumfaidi huyu Zokwani, lakini jana akaenda kuonyesha ubora wake. Anakimbia kama digidigi. Ni mchezaji bora kabisa, unaona jinsi anavyo dribble, jinsi anavyokimbiza, anavyopiga mashuti. Jana kwangu mimi Zakwani ndio naweza nikampa man of the match. Jana performance, good performance.
Zakwani ana assist tayari.
Ametoa assist jana. Ni mchezaji bora, ndio maana nakwambia hizi sajili zote za Yanga zimelipa. Na jana tushukuru hawa Coast walikuwa na bahati. Jana Coast ilikuwa afe chuma nyingi. Alikuwa apigwe chuma 8 au 9. Angalia magoli ya gonga mwamba. Ndio maana nakwambia ndugu yangu kuna propaganda zinatengenezwa, wanasema kwamba Yanga hawajacheza vizuri. Lakini mtu kafa chuma 4, unataka watu wafunge ngapi? Yaani timu inampiga mtu chuma 4, unaidodosha na sema haijacheza vizuri. Hebu kwenye ukweli tuzungumzeni kweli. Hawa jamaa wana quality kubwa. Unaweza kuona njia pekee ya kucheza na Yanga, wewe zuia. Usijaribu kupishana nayo.
Sawa, pacha. Pamoja kwamba Peter Shalulile kashaonyesha, kashafunga goli, lakini pia kashafunga mengine yamekataliwa. Wanasema ni kama Mohamed Doumbia. Kwa kweli unazungumzaje?
Sasa wanaosema hivyo hawajui boli, wanamfananisha Shalulile na Doumbia. Hapana, hapana, hapana. Hawa hawajui boli. Hawa wanaongea hivyo. Au ni nasema tunaweza tukawafananisha kwa sababu ya utani ujadi kwamba kutafuta ile balance, lakini kwenye kweli mtu tuzungumzeni kweli. Hata chembe asubutu, kwa sababu unamwona Shalulile anakabwa na wachezaji watatu. Hii inatoa faida kwenye timu yao, kwenye huyu Albert na huyu Zokwani. Hata Max Nzengeli jana tumeona jana yule mwamba Mudathiri haya basi. Huyu Mudathiri haya basi kukabwa kwa Shalulile, Mudathiri haya basi anatumia nafasi anaenda kufunga. Na ndio maana nakwambia huyu Doumbia hakabwi na mtu yote, lakini bado anaanguka mwenyewe. Shalulile wachezaji watatu brother. Hebu kwenye kweli tuzungumzeni kweli.
Na wanasema hivi tunajifurahisha. Unajua mashabiki wengi wa Simba tunapenda kutafuta ile competition, lakini kwenye ukweli, hem tuzungumzeni kweli. Shalulile ni material ya Ulaya, ni mchezaji bora kabisa ambao wanaona timu yote mpango wao mkakati kwenda kumkaba Shalulile asifunge. Lakini sasa kabisa
Kwamba mkabe Shalulile.
Timu zote hizi plani ya kwanza kabisa wamdhibiti Shalulile. Hamu yao Shalulile asifunge, lakini sasa hii had the team inawabeba Yanga kwa sababu unapomzuia Shalulile unatoa nafasi kwa Maxi, unatoa nafasi kwa Zakwani, unatoa nafasi pia kwa nani? Kwa huyu Mudathiri haya. Kwa hiyo uwepo kwenye kiwanja wa Shalulile in favor kwa wachezaji wengine.
Sawa. Watu wanasema imekuwaje ama fullback wa Young Africans mbona kama kila siku wanazidi kuchajisha betri, wameingiwa na nini?
Na ndio maana mimi niliwaambia mashabiki wenzangu wote, moja ya mafanikio ya Yanga hawa mafullback wao. Mwangalie Yokwasi jinsi anavyopanda, jinsi anavyoenda kupiga cross, mwangalie Boka jinsi anavyopanda. So unaweza kudhania kama wale ni mawinga. Kama mtu umekuja tu haraka haraka unaangalia mchezo wa mpira wa miguu. So far ni wachezaji bora kabisa, ndio maana nakwambia hebu angalia wanavyocheza mafullback wa Yanga na mafullback wetu ni sawa. Bado mafullback wa Yanga wana ubora mkubwa, kitu ambacho kinachoenda kuongeza thamani kwenye timu yao pamoja na mafullback. Kwangu mimi ni mafullback bora na wamecheza vizuri. Unaweza kuona jana, ndio maana nakwambia huyu kocha Manqoba ni kocha bora. Anajua kwamba timu zote za NBC Premier League zitapaki basi. Yeye anatumia winga kuwafungua na inawafavor kwenye timu yao. Unaweza kuona Albert Kangwanda, unaweza kuona Zorani jinsi anavyopita pembeni wakisaidiana mafullback wao. Unaweza kuona wanavyopiga cross, wanavyoenda kufunga. So far mimi naona kama ni timu bora kabisa ambao jinsi unavyokuja ndivyo wanavyokupokea. Sasa hapa bado Aziz Ki yupo. Sikwambii kwamba Yanga watapoenda kucheza mbele ya Aziz Ki. Aziz Ki tukumbuke kwamba kwenye hadhi namba 10 ni mchezaji bora ambaye anaweza akapiga pasi ya hatari kuvunja backline. Sasa Aziz Ki atapoanza kucheza tu tutegemee watu watapigwa chuma 7, chuma 6. Aziz Ki ni mchezaji bora kabisa. Na ndio maana nakwambia ndugu yangu, kwanza Coast washukuru jana Aziz Ki hajakuwepo. Lakini angekuwepo Aziz Ki tungetegemea kwamba mtu angepigwa chuma 9 hata 7, na hizi kelele kwamba GSM anaharibu ligi ungezisikia tena. Kabisa.
Hii imemaanisha kwamba Young Africans tayari ni timu bora kwa maana ya sasa hivi ipo kileleni, lakini pia ndio inaongoza kwa kila kitu, iwe magoli, iwe ni kutengeneza chance, ni yeye peke yake.
Unajua ndugu yangu Wanodi, hebu tuweni wa kweli kabisa. Kuna baadhi ya watu wakasema tunaongoza ligi, tunaongoza magoli, lakini si tunapoongoza ligi hawa wenzetu hawajacheza. Wanapocheza tu Yanga, ndugu yangu, mambo yanabadilika. Unaweza kuona wao, si tunampiga mtu chuma 3, si ndio? Tulimpiga 2, 2-1. Wao wamempiga mtu chuma 4. 4-1. Maana yake nini? Tunachokifanya sisi na wao wanafanya. Haya, sisi tunawababaisha Yanga kwa kipi? Kitu gani ambacho sisi tunawababaisha hawa Yanga? Kwa sababu unaweza kuona kuna baadhi ya watu tunaweza tukasema kwamba sisi tunaura na Libasi Gay. Sasa hivi wao wana Zakwani na nani na yule Kangwanda. Ukija hata kwenye namba bado wao wana magoli mengi. Ukija kwenye creativity wao wametengeneza sana. Kangwanda na magoli mangapi? Huyo Ura na magoli mangapi? Bado Kangwanda anakuwa bora. Ukija hata kwenye Zakwani jana kaonyesha ubora, mashabiki wote wamepiga makofi. Na ndio maana nakwambia sisi Yanga tunawababaisha kwa kipi? Tunachokifanya na wao wanafanya mara mbili. Ndugu yangu, hebu kwenye ukweli tuzungumze ukweli. Jana mtu kafa chuma 4 bila X Factor. Mtu kafa chuma 4 bila Aziz Ki. Vipi Aziz Ki atapokuwepo kwenye hadhi namba 10?
Sasa watu wana wasiwasi kwamba haya yanayoonekana kwenye NBC yataonekana hadi kimataifa.
Kabisa kabisa. Unapo hama watu player Yanga waliosajili, unaweza kuona mpango mkakati, hawaangalii ligi kuu. Kwa sababu Yanga wanaweza kuchukua ligi kuu hata wakiwa na Mudathiri haya. Wanaweza kuchukua ligi kuu hata wakiwa na huyu Duke Abuya, lakini uwepo kumleta Sheture, kumleta Peter Shalulile, Zakwani na kumleta huyu Kangwanda, lengo lao ni ya kimataifa. Unaweza kuona kuna bado Aziz Ki X Factor ambayo ndio mashabiki wengi ndio kiu chao mwamba, lakini hajacheza. Vipi atavyocheza Ushujaa? Vipi atapocheza Aziz Ki? Na Aziz Ki of course ni mchezaji mzuri. Aziz Ki anaweza kupiga pasi hatari, anaweza kuwafungua mabeki endapo hata kama mtakaba kwa namba nyingi wachezaji 6 nyuma, lakini Aziz Ki bado hana ubora huo wa kupiga pasi hatari na vile vile kwenye kudribble. Aziz Ki ni mzuri 1v1 na mashuti ya mbali vile vile anapiga. Ndio maana nakwambia ndugu yangu, huu usajili wa Yanga ukiuangalia wamebezi kimataifa.
Wamesema malengo yao nusu robo finali, lakini ukiniuliza mimi na tuweni wa kweli kabisa, hawa naona kwenye nusu finali ama finali ya CAF Champions League.
Ah, bwana Pacha. Sasa Pacha, bwana watu wameshangaa kuona inatoa nyekundu. Bwana, hii unaizungumzaje kwanza kuhusiana na hii video support ya TFF?
Video support kuna namna fulani inasaidia. Japo mimi ukiniuliza ndako mbele goli la kwanza Shalulile ile ni goli halali kabisa. Kuna makosa anafanya na kuna muda mwingine inasaidia. Unaweza kuona ile goli la Shalulile ile ni clear goli.
Hapa ni maamuzi tu, mwamuzi ndo
Mwamuzi tu mwenyewe alijichanganya, lakini ile ni clear goli kabisa. Ila goli la pili la Shalulile ile ni offside. Tuweni wa kweli. Lakini ile goli la kwanza ile ilikuwa ni goli halali. Anasema hii video support kuna muda inafanikiwa, kuna muda inakosea, lakini mara nyingi hii video support inasaidia. Ukiniuliza mimi nitakwambia ina deserve kuwepo. Lakini ndugu yangu, unapoizungumzia ile kadi nyekundu waliyopata wale Coast, ile ni halali kabisa. Na amekanyagwa kabisa, ile unahatarisha hatari ya mchezaji mwenzako.
kanyagwa mtu
Brother, kitu cha kwanza unapozungumzia fair play, mlinde mchezaji mwenzako. Tukumbuke hawa wachezaji ambao wasajiliwa Yanga ni wa thamani kubwa.
Sasa Pacha, maana kama isingekuwa hiyo video support, maana ilikuwa ishapita hiyo kwamba hakuna hatari pale.
Kabisa, refari alishaacha na refari alishaamuru kwamba mchezo uendelee, lakini video support imeenda kutenda haki. Yule mchezaji wa Coast alideserve kupewa kadi nyekundu kwa sababu alicheza kweli rafu. Na ndio maana nakwambia fair play ni kitu muhimu sana kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Mlinde mwenzako basi. Na ndio maana nakwambia kwenye upande huu wa video support mimi nitaipongeza bodi ya ligi, nitaipongeza TFF kwa kuleta ile jambo ambayo yale makosa ambayo tuliona mwanzo yanaenda kusaidiwa na hii video support.
Hapa wataalamu wanakuambia Young Africans kwa sasa ipo katika 20% ya kiwango chake. Pengine inadhani ikifika kama 80% itakuwa ni Yanga ina namna gani?
Ndugu yangu Anodi, hebu sema kweli. So wachambuzi wengi, nimeona wachambuzi wengi hata si mashabiki miongoni mwetu mashabiki wa Simba wanasema kwamba Yanga bado Manqoba hajaweza kuonyesha ubora wake ndani ya Yanga. Hawa wachezaji hawajajipata. Ikiwa mtu anapigwa chuma 4, mtu ajipate vipi? Mtu apigwe 10? Kwangu mimi Yanga ni ujue hizi propaganda zinatengenezwa na wachambuzi wa mchongo ili kuidodosha hii timu ya Yanga. Lakini hebu tuweni wa kweli. Ndugu yangu wa Matole, mimi sio chawa. Shabiki pekee ambaye anayesema kweli ni mimi. Shabiki aliyenyooka ni mimi. Hebu tu deserve. Jana Coast alikuwa na bahati tu. Unaweza kuona alikuwa afe chuma 6 au 7. Wamekoswa nafasi ngapi? Walikoswa sana, walikoswa mno mno. Ndio maana nakwambia kitu ambacho Coast wataenda kujivunia bahati waliokuwa nao jana. Walizidiwa kila idara. Unaweza kuona Mawata player, unaweza kuona visual player. Bado Yanga walikopoa na chemist. Ndio maana nakwambia mimi nitamsifia kocha Manqoba kwamba timu unapotumia wachezaji 6 kuwazuia, bado wanaweza kupitia pembeni, bado kuna yule Mudathir ana faida kubwa kupiga mashuti. Kwangu mimi Mudathir jana anacheza vizuri, na ndio maana nakwambia unapojaribu kuibeza Yanga, unapojaribu kuidodosha Yanga, Yanga haihitaji promo, Yanga haihitaji promote yenyewe.
Sasa Pacha, tunaona huyu Manqoba anawapa sana nafasi vijana wakina Casemiro wakina nani. Pengine hii inamaanisha nini kwamba ni mtu ambaye anapenda sana kuandaa vijana vizuri?
Kwanza unapomzungumzia Manqoba, ndio maana nakwambia Manqoba ni kocha bora kuliko kocha yote kwenye NBC Premier League. Kwa sababu huyu kocha kwanza hategemei mchezaji mmoja. Kila mchezaji anampa nafasi na of course anamlipa. Unaweza kumuona jana Mohamed Hussein Tshabalala, angalia goli alilofunga ile. Piga kona goli. Kapewa nafasi dakika chache lakini kaonyesha kwamba mimi bado na steady kwanza na timu yangu. Muona jana Zakwani kapewa nafasi kaonyesha. Unaweza kuona kadhalika vile Mudathir Yahya jana kapewa nafasi bado kaonyesha kwamba mimi ukinipa nafasi kwenye namba 10 naweza nikakupatia kitu. Na Mudathir jana anacheza vizuri. Ndio maana nakwambia ndugu yangu, huyu kocha Manqoba kwanza hana star ndani ya timu yake. Kila mchezaji anapewa nafasi, anaonyesha ubora wake. Kwangu mimi ni kocha bora kabisa. Kwanza anaamini kwenye filosofi zake, anaamini kwenye mbinu zake. Kwa hiyo ni kocha bora ambaye huwa hategemei mchezaji mmoja mmoja. Anaamini kwenye mipango yake, inampatia faida.
Sawa. Sasa nikushukuru sana.
Asante.